Sasa hapa naona kabisa kuna mgonjwa, lakini huyu mgonjwa hapa hayupo. Si ndio?
Ndio.
Huyu mgonjwa amekutana na balaa zito. Balaa
Zito.
Kama jishuti basi tunasema la feitoto. Toto. Na kama ni ngumi basi twasema hili ndo ige. Maana ndo ige linamfuata adui popote alipo. Na kama sio kudura za Mwenyezi Mungu na kinga zake za hapo zamani, basi leo hii angekuwa tayari chikundu juu. Chikundu juu.
Juu.
Yaani hatunaye. Mshinge muona tena katika mgongo wa ardhi. Upo nyonyo.
Tafadhali mganga, naomba unisaidie. Nitakupa kiasi chochote utakachokitaka.
Babu.
Hapo kwanza ncheke. Hivyo mi uganga wangu siuzi wala sikodishi. Mimi nimepewa niwasaidie binadamu. Sawa? Nimepewa niwasaidie
Binadamu.
Binadamu.
sio kuuza. Mmenisoma? Basi anahitaji tiba huyu. Nitawasaidia. Ila pia anatakiwa huyu mgonjwa aje hapa haraka sana iwezekanavyo. Au kama itashindikana basi mimi nifike huko. Tukichelewa tutamkosa. Kwa maana inaonekana kabisa shina la huo ugonjwa upo ndani ya mwili wake. Unamtafuna, unamtafuna kidogo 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 kidogo, mwisho utamaliza. Sema mizizi sasa ipo humo humo ndani mnapoishi, ndio kwenye mizizi ya ugonjwa wote. Sijui mmenisoma?
Nimekuelewa.
Sawa mganga, sisi tumekuelewa. Tutaenda wote.
Sawa, tutoke. Jamani, hizi kazi hizi. Bibi, mmepata kuongea naye?
Eh.
Mmeelewana? Sasa amesemaje?
Amesema inabidi uende kule nyumbani.
Sawa. Hamna tatizo. Sawa eh? Saidiane bwana. Kwa kweli nilivyoiona ile hali ya mgonjwa hairidhishi. Hakika yake hali mbaya sana. Tena haivumiliki hata kwa siku moja. Sasa kinachotakiwa mimi acha nikachukue dawa na vifaa vyangu. Ila hiyo shughuli inatakiwa ifanyike hapa nje. Kwa hiyo mazingira ya nyumba na nini hiyo nawaachia ninyi wenyewe. Sawa?
Sawa.
Sawa, tumekuelewa.
Sawa.
Rekebisheni kwa sababu majumba ya watu tunajua tena. Sasa tunafunga vifaa hapa tena baadaye oh. Hapana. Kwa rekebisheni mazingira, mimi nikija kumaliza kazi. Haya, asante sana.
Aya.
Baadaye basi.
Aya, sawa.
Sasa shoga yangu tunafanyaje?
Mimi hata sielewi. Hebu ngoja. Twende, twende.
Yaani Skora, yaani nazidi kuchanganyikiwa unajua. Yaani kadri muda unavyozidi kwenda, mambo ndo yanazidi kuwa magumu kwa upande wetu. Tunafanyaje?
Yaani hapa mimi hata sielewi. Hapa cha msingi jambo limeshatokea, ni kubaliana tu na matokeo. Kwa maana hata ukisema ukimbie, utajulikana tu, unafanyaje?
Sikia, mimi ni mtafutaji. Hii ni kama ajali kazini. Nisipomsaidia Manamba, nani atamsaidia? Maana nimeshafanya madhambi kibao, yani mpaka naona aibu. Ndugu yangu, lazima nimsaidie Manamba, maana sielewi.
Kwa hiyo umeamuaje?
Sikia, twende ndani tukachukue hela. Mimi nikafresh akili yangu, maana siko sawa.
Natalia, pombe ukanywe.
Pombe nini na wewe bwana? Twende. Ah, twende bwana.
Unataka nikusikilize nini mimi? Unataka nikusikilize kitu gani? Niambie unataka nikusikilize nini?
Lema, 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 Lema.
Naomba uniache na kuheshimu. Natalia, niambie ukweli.
Lema, Lema,
Mwanangu kapata nini kule? Naomba uniache na. Naomba niambie mwanangu nani kapata kitu gani? Hapo mbona iko kama vile? Niambie mwanangu kapata nini ndani?
Lema, Lema. Lema, sikiliza kwanza basi. Naomba tusamehe. Najua tumekukosea. Kama najua sisi tukakosea, naomba.
Nakuheshimu. Nakuheshimu.
Lema, tusamehe.
Nakwambia nakuheshimu. Naomba niambie mume wangu ndani kapata kitu gani?
Sawa, tumekosa, naomba tusamehe. Najua tumekukosea. Hapa ni kufanya kujua tunamtibiaje mgonjwa. Ila ukisema tuanze kumana hapa hakuna la maana.
Bila mimi kuingia humo ndani. Bila mimi kuingia humo ndani ningejua chochote.
Sawa, tumekosa Rehema, lakini ni kujua kwanza tunamsaidiaje mgonjwa.
Naomba unisikilize basi angalau hata kidogo. Najua kuwa nimekosea. Mimi sijui la kufanya saa hizi. Utanihukumu sana mpaka saa ngapi? Naomba unisikilize basi.
Natalia, umenikosea. Natalia, nilikuwa nakuamini. Natalia, sijategemea kama ungekuwa hivyo. Natalia, sijategemea.
Unashangaa nini? Unashangaa shangaa. Yaani wamekaa wanashangaa kama waoni tatizo. Changamka huko.
Rehema, shoga yangu, najua nimekukosea sana, naomba unisamehe. Najua ni ngumu kwako kunisamehe mimi, ila naomba unisamehe. Nimekosa sana kwako. Nilikuwa najiona ni mtu bora kuliko wengine. Ni shetani tu amenipitia. Nilikuwa najipendelea mimi kuliko wewe. Naomba unisamehe. Lakini Mungu ametuamirisha kusamehe endapo tunakosea. Niko chini ya miguu yako Rehema, naomba unisamehe, mimi nimekosa.
Mimi nilishakusamehe kwa moyo mmoja. Wewe kuwa na amani. Hakuna binadamu aliyekamilika. Wote tuna mapungufu. Nishakusamehe muda tu.
Sawa. Nashukuru kama umenisamehe. Ila nimekuja kukuaga. Mimi naama. Sioni tena sababu ya kuendelea kuishi hapa. Naomba niondoke nikaendelee kufanya maisha mengine. Mimi naona suluhisho ni kuondoka hapa, nikaanze maisha mapya. Naomba nisamehe, naomba niondoke.
Natalia, mimi nilishakusamehe kwa moyo mmoja. Na sioni sababu ya wewe kuhama hapa. Tuishi tu na maisha mengine yaendelee.
Tatizo sio wewe tu, ni jamii inanizunguka mimi, inanichukuliaje? Naomba nisamehe, acha tu niondoke. Nimejifunza pakubwa sana, na kuahidi kuanzia leo nitakuwa mwanamke mwenye stara, mwenye busara mpaka nitakapopata mume wangu wa kunioa. Mimi naomba niondoke, siwezi kuendelea kuishi hapa tena. Nitawatazamaje majirani? Nitakutazamaje hata wewe Rehema? Naona aibu, naomba unisamehe.
Natalia, usilie. Usilie, unajiumiza bure. Sawa? Usilie.
Nimeharibu maisha yangu mimi. Nimeamua kupotea mimi. Kwa nini nachagua maisha ya kudanga mimi?
Hata nikimwacha haitosaidia.